Asanteni Kiritiri hoye! Hey, leo mmechangamka, ni kwa sababu ya kamvua ama nini? Ama na huyo jamaa lazima aende, sio? Hebu nipatie Wiper, Wiper, sema Jubilee, sema Jubilee, sema Azimio yawezekana. Lakini wengine wametoroka huko katikati. Sisi tumesema hatubanduki. Leo tumetoka upande wa Runyenjes kumpa pole katibu mkuu wa chama cha Ngema ambaye anaitwa Namo, amempoteza mke wake. Kwa hivyo tukaona vizuri, na mnajua Ngema imeshikamana kabisa. Sasa hata Wakamba wameingizwa ndani ya Ngema, si ndio mzuri? Yaani mtu wa Ngema akitoka hapa anaenda Sekuru kujenga duka, anaenda Machakos, anaenda Embu, kila mahali Kenya hii. Kwa hivyo wewe ingia hapo, unasumbua sisi. Ingia tu hapo. Haya, unajua kule kwa soko baba yao anasema wakina mama wamejaa. Pengine tukiongea nitaenda nisalimie kina mama huko, si kweli? Leo nataka kukanyaga mchanga wa Kiritiri. Kwa hivyo ni furaha tele kufika hapa Kiritiri na kuona vile nyinyi mmechangamka. Nyinyi kama Wakenya mnasema mmechoka na siasa uongo. Wangapi wanasema wamechoka na siasa uongo? Hebu semeni, wangapi wamechoka na siasa uongo? Ati wanasema hata ng'ombe zenu watachanja, mpende msipende, watadunga. Lakini Wakenya wasema kabla ya kudunga ng'ombe yao wajidunge wao wenyewe. Wangapi wanasema hiyo? Sio mara ya kwanza kudunga na kuchanja mifugo, ni kawaida, lakini ni lazima mkulima aelezwe, mfugaji aseme kuna kuambukiza ugonjwa wa say foot and mouth inachanjwa, sio? Ama kuna rinderpest inachanjwa. Hii kuleta wazungu waje wafanye utafiti na Kenya, sisi tunakataa. Wangapi wanasema tunakataa hiyo? Ngoja atawasalimia baba, atawasalimia na Kioni pia. Kwa hivyo Kiritiri, tumekuja leo ili tuelewane kwamba hii serikali ya Ruto imenyanyasa wananchi ya kutosha, na mimi kila wakati huja na ninawaambia ukweli. One time vijana Kiritiri hapa aliambia, we Kalonzo, wewe simama kwanza peke yako. Sasa mimi mundu kwa mundu na Ruto, ama mnasemaje? Wakenya wanangojea tumpeleke nyumbani, ama sivyo? Wangapi wanangojea hiyo? Na watu wa Embu tunawapa heko. Juzi sherehe za Jamhuri alienda pale, sijui hata gavana hakuonekana, uwanja ilikuwa peke yake. Wakenya wamechoka na siasa ya uongo. Sasa watu wana njaa, maisha yamekuwa ngumu, ama sivyo? Kwa sababu ya kudanganywa. Hata watu wa makanisa wamesema hatadanganywa tena. Watu wa Catholic, Roman Catholic kanisa imekataa mambo ya Ruto. Anglican Church imekataa. Wananchi wamesema wamechoka. Punda amechoka, ama sivyo? Wangapi wanasema punda amechoka? Punda amechoka. Kwa hivyo sisi tuko tayari kushirikiana na tunasema lazima kuwe na tume ya uchaguzi, ndio wakati wowote wa Kenya wakitaka kwenda uchaguzi. Sasa hivi hakuna IEBC, na tuambia Ruto lazima IEBC ifanyiwe mara moja, kwa sababu kuna sehemu zingine wabunge wao waliwaacha na bado kufanyiwa uchaguzi.
Vile vile tunakataa mambo ya chanjo, na vile vile tunasema katika mwaka mpya vijana wapatiwe ID na wapatiwe kura, ama si namna hiyo? Unajua watu kwanza waliua watoto Juni mwaka huu, inakumbukwa Juni mwaka huu vijana walienda mpaka kwa bunge, kwa sababu bunge yenyewe imetekwa nyara. Bunge imetekwa nyara na Ruto, na tunasema Kenya ni nchi ya demokrasia. Kwa hivyo mjiandae. Vijana waliposema la, wakauawa, wakauawa. Alafu baada ya vijana kuuawa, wengine wakajiunga na hiyo serikali ya Ruto. Tunasema yeyote anajiunga na serikali ya Ruto kama waziri, angojee kwenda nyumbani na Ruto yake. Wangapi wanasema hivyo? Kwa hivyo, kwa sababu ya usiku kuingia, ngoja Jeremia wasalimie, katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Thank you.
Halo,